Ambayo imesaidia watu. Mimi nataka nikuulize, hii fund leo ikitolewa pale, ikitolewa kwa rafiki yetu former Prime Minister Raila Amolo Odinga ambayo tunamheshimu sana. Juzi alisema kwamba CDF itolewe kutoka constituencies ipelekwe counties. Tulishangazwa sana kwa sababu one, ile CDF inafanya national government functions. Haifanyi mambo ya ile functions inafanya si ya county government. So one, kikatiba ukisema utoe CDF kutoka national government uweke county governments, first of all it is illegal, it is unconstitutional. Lazima urekebishe sheria, the fourth schedule ya katiba ya Kenya, ndio hiyo pesa iweze kuwa transfer to counties na ifanye ile kazi ambayo iko kwa county government. County government, hata county wakipewa hiyo pesa, they cannot perform national government function.
Hii leo Wakenya wengi na wananiuliza kwenye mtandao wetu haswa YouTube na Facebook, wanauliza wabunge wakiondolewa NGCDF watafanya majukumu yao jinsi inavyostahili?
Yeah.
Manake wengi wanahisi kama alivyosema spika, aliyekuwa spika wa bunge hilo, hicho tu ni kipochi chenu cha kukulia na kusonga mbele.
No. In fact, Bwana Muturi ambaye tunamheshimu sana na alikuwa former speaker wetu, he cannot speak from both sides of the mouth, kwa sababu alipokuwa speaker for two terms hatukuwahi sikia yeye akicondemn CDF, akisema CDF haifanyi kazi. In fact, Bwana Muturi alitetea sana CDF wakati ule. Juzi tumeshangaza kwamba ameongea kwa lugha nyingine, lakini wanasiasa saa zingine wanaongea hivyo. Lakini Liz, nataka nikuulize, CDF ikitolewa leo itapelekwa wapi? Who will handle CDF? Under which structure will CDF be handled? And by who? The only condemnation ambayo CDF inawekwa ni kwamba ati wabunge wako na, they have a hand in it. Wabunge hawana hand in CDF. CDF is an independent kitty na wabunge hawana lolote, hawana any role kwa mambo ya CDF. Sisi ndio kuoverseer kwamba imeenda vizuri.
Muturi kusema kwamba ni kipochi tu ni kwa kuwa anajua kabisa haipo kwenye katiba, na anasema mnaendelea kuoperate, mnaendelea kujifurahisha na lakini pia Wakenya wengi na ambao wanaandika kwenye mitandao yetu ni kwamba wanajua hizi pesa ni kweli mnazipata, lakini pia nyinyi mnashinikizwa labda na executive kufanya baadhi ya mambo ambayo ama kupitisha baadhi ya mambo ambayo mnayaona ni kwa kuwa pia nyinyi ni give take, na ni kitu ambacho wengi wanasema uhuru wa bunge umepotea kutokana na hili.
No, si kweli. Ile challenge maybe bunge iko nayo, Liz, haina uhusiano na CDF. It is true ya kwamba bunge kidogo imekuwa compromised na wabunge saa zingine hawajaweza kufanya ile ambayo inahitajika kikatiba, kutetea Wakenya kufika mahali fulani, kuweza kuuliza maswali ambayo itafanya executive ikuwe uncomfortable. Hiyo ni role ya wabunge. Wanafaa kusimama na Wakenya kusema kama jambo ni mbaya, wabunge wasema hii jambo hatukubaliane nalo, irrespective kama uko upande wa serikali ama uko kwa opposition. Unataka sasa kuniambia Liz, sasa hawa wabunge wa opposition wameingia serikali, iko na uhusiano na CDF?
Ni maswali ambayo ila bunge lenyewe wengi wa Wakenya hawahisi.
Haina uhusiano na CDF. Hiyo ni siasa tofauti. Hiyo ni siasa tofauti kwa sababu Liz, if uka pale mashinani ukiuliza raia wa kawaida, uulize kati ya project za county governments na projects za national government ya CDF, which projects do you feel on the ground? Raia hatakueleza ni projects za CDF.
Uzuri wananiandikia hapa na Emmanuel Tanui anasema kindly mwambie mheshimiwa sisi we feel nothing. Hata kama tu, sio mimi ninasema katika ukurasa wetu, anasema mwambie mheshimiwa sisi we feel nothing about NGCDF lakini tutakuchagua, amesema vile. Emmanuel Tanui pia amesema sema Mufasa kutoka Kipchumba, hiyo nyingine. Kuna huyu anasema wabunge ni waongo kabisa na ni wafisadi, ndio maana wanatetea NGCDF, watu wachache ndio wanafaidi. Anaitwa Timothy Odembo. Eric Omweno anasema wakitoa NGCDF, some of the constituencies will never receive any development.
Correct.
Na huyo ni baadhi ya wale wana support. Ukiandika comment ambayo ni matusi ujue hatuwezi kusonga nayo. Lakini nikiingia katika swala lingine ni kwamba singependa kutoka katika kipindi hiki kabla sijaingia katika masuala ya siasa. Katika siku za hivi majuzi mwanzo.